Ili uwe mtu unakuwa uko katika package tatu. Package ya kwanza ni mwili, hii body. Package ya pili ni nafsi. Package ya tatu ni mindset, akili. Bahati mbaya sasa, isivyo bahati ndo Kiswahili kizuri. Isivyo bahati, tuko bize na kuutazama mwili, tuko bize na kuitazama akili, tukasahau moyo, kwamba moyo ukichanika, moyo ukijeruhika, moyo ukiumia, tunauguza mwili na akili pamoja. Nilipo hapa nikitaka nikuelezee uzoefu wangu kuhusu majeraha. Kuanzia nina umri wa miaka 16 nimeanza kupokea majeraha. Kuanzia nina umri wa miaka 16 nikiwa kidato cha tatu. Kidato cha tatu nilijikuta ni mjamzito katika umri wa miaka 16. Nikapata mtoto miaka 17 nikiwa bado mdogo, binti. Lakini kama hiyo haitoshi, nikiwa na ujauzito wa miezi 7, jamaa ambaye alinipa huo ujauzito yeye alifariki. Unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Namshukuru sana yule mzee, Mungu amrehemu, babangu. Ni baba bora duniani. Watu wote walinikana. Nikifikia hapa huwa nashindwa kuongea ise. Watu wote walinikana. Ni yeye tu aliyesimama na mimi kwamba mama, ninakuamini. Nikapata mtoto, nikamlea na akasisitiza na kuamini utarudi shule. Labda kama angekuwa sio yule mzee, nisingekuwepo hapa, nisingekuwa mimi mnayeniona. Sijui ningekuwa nani. Sijui ningekuwa nani. Sisemi kama nilipona, lakini kupitia yeye niliimarika. Kupitia yeye nilijitafuta. Kupitia yeye ndio mimi ninayeonekana leo. Naweza nikasimama nikakutia moyo. So naamini kila mmoja ana yake, na hapa kama nilivyowaambia mwanzo kwamba mtarudi nyumbani mnanuka perfume na si changamoto. Kama nilivyowaambia mtarudi nyumbani mnanukia perfume na si changamoto. Mazingira yanachangia kuhifadhi majeraha. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kuachilia. Haijalishi ni magumu kiasi gani umepitia. Haimaanishi ni mazito kiasi gani umepitia. Sisi wote hapa ni waumini, tunaamini Mungu yupo japo dhehebu ni tofauti. Tunaamini kwamba Mungu yupo. So kila linalokutokea, kila linalokufikia, hilo lilitakiwa litokee kwa sababu. Yaani ni lazima likutokee ili uwe ambavyo umekusudiwa. Bahati mbaya hatuwezi kuvumilia mchakato, huwa hatuwezi kuvumilia mabadiliko, na ndio maana hatuwezi kuachia. Yaani unaposhindwa kuachia manake unaogopa mabadiliko. Ukiachia unakubali mabadiliko. Unapopokea changamoto zozote zile, iwe kubwa kiasi gani, kama ninavyosisitiza, yaani kitu cha kwanza cha msingi ni kuwa na utulivu. Unajua kwa nini utulivu? Kwenye utulivu ndiko kuliko na nguvu. Kwenye utulivu ndiko ilipo nguvu. Kama hautotulia, hautotoboa. Kwa sababu hatua ya pili ya mafanikio yako inategemeana sana na hatua ya kwanza ya mchakato unaopitia. Hatua hiyo ni lazima uwe umetulia ili ufike hatua ya pili. Leo nimekuwa tu kama nesi ambaye Anawaandaa nyinyi kuingia kwenye chumba cha upasuaji. Sina maneno mengi, ni kuwaandaa kwamba sasa mnakwenda kuingia kwenye chumba cha upasuaji. Sasa mnaenda kukarabatika. Sasa mnaenda kuponya. Kwa namna gani? Mtasubiri wataalamu wetu wabobevu kabisa watawaambia namna gani ukiingia na namna gani utatoka. Unajua, nina hakika wengi huwa hatujui tumeingia vipi kwenye matatizo ambayo tulionayo. Hatujui tumeingia vipi kwenye mkwamo na ugumu huu tulionayo. Namna ya kujikwamua ni mtihani kama utakuwa hujui namna ambavyo umeingia. Jamani, nawapenda sana. Asanteni.
Kumbo na wengine nafikiri ni wenyeji, tumeonana mara kadhaa. Nitaongea kwa dakika chache, hazitazidi 5, alafu tamkaribisha mwalimu mwezeshaji mwenzetu Deo, Brother Deo ataendelea, alafu tarudi tena baadaye kwa ajili ya session nyingine. Lakini ninachotaka kuongea kwa dakika hizi 5 ili tuwe na uelewa sawa. Tumesema hii ni Women Soul Clinic, si ndio? Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba wakati tunaendelea tuwe kwenye uelewa mmoja. Tunapoongelea nafsi tunaongelea nini? Kwa sababu tukiulizana hapa nafsi ni nini, kila mtu ana majibu yake tofauti, sawa? Ili tutengeneze msingi ambao utatutengenezea mahali pa kuanzia. Kwa hiyo kanuni mojawapo ya kujifunza ili uweze kuingiza kitu kipya, lazima ukubali kwamba sijui chochote mpaka dakika hii, sawa? Kwa hiyo naomba tutikise vichwa vile tunavyovijua vyote kuhusu nafsi tuviweke pembeni kwa sekunde 2, kila mtu atikise kichwa chake. Viweke kwenye kabati fulani, vitakusaidia baadaye, sawa? Alafu tuanzie hapa. Nataka kuongelea nafsi, mwili na roho kwa ufupi sana, tutakuja kuendelea baadaye. Kuna mtu ambaye tukisema neno Mungu linamkera? Ambaye linamkera anyooshe mkono. Okay. Tunakubaliana wote kwamba hakuna anayekerwa na neno Mungu, si ndio? Kwa sababu wote sisi tumeumbwa na Mungu bila kujali tunaamini katika mfumo upi. Kwa hiyo binadamu tunapishana kwa namna tofauti, makabila, rangi, umri, sijui kila kitu tunapishana, lakini kuna vitu tunafanana wote dunia nzima. Na huo ndio msingi wa hii kliniki. Tunafanana wote kwa sababu tumegawanyika katika mapande makubwa matatu. Wote bila kujali ni Mchina, Mjapani, umesoma, hujasoma, mfupi, mrefu, haijalishi. Wote tuna roho, wote tuna nafsi na wote tuna mwili. Tuko pamoja? Hii haijalishi ni nani, tunafanana kwenye hili. Roho ni nini? Kwa ufupi sana, ule uhai ama ile pumzi, tutumie neno hilo kwa kurahisisha, ndio tunayoita roho, ambayo tunapoenda wale ambao tumewahi kwenda kwenye misiba, unaaga mwili wa marehemu, tunasema tunaaga mwili wa fulani, si ndio? Yeye hayupo pale, lakini mwili si uko. Maana yake ni nini? Ile pumzi, ile nguvu ambayo ndio tunasema ile ndio roho. Hamna anaweza kuedit chochote kwenye hiyo sehemu. Iliwekwa na iliumbwa na Mungu yeye mwenyewe. Alafu kwa sababu roho haina mwili, tulipokuja duniani tukapewa nini? Mwili. Huu mwili tunautumia sasa kama kifaa cha kufanyia kazi, lakini injini ni ile roho. Tuko pamoja? Sasa nguvu, uweza, mamlaka, vipawa na kila kitu kilikuwepo ndani mwetu, kimewekwa ndani mwetu kwenye hili begi la roho tunaolisema begi la roho, spirit. Sawa? Lakini ili vile vitu viweze kujitokeza huku nje duniani, tunavionyesha kupitia mwili. Sasa kuna daraja katikati kati ya roho na mwili kuna bridge pale katikati, kuna daraja ambalo linaitwa nafsi. Kwa hiyo hakuna, narudia tena kwa herufi kubwa, hakuna kitu kinachoweza kuigusa roho yako. Najua itakuchanganya. Hakuna kitu kinachoweza kugusa roho yako, ina nguvu na uwezo, inajitegemea na hakuna chochote. Shida zinapotokea zinatokea kwenye lile daraja. Shida ipo kwenye daraja, na daraja ni nafsi. Ndipo tatizo, mambo yote yanayotokea yanatokea, uharibifu wote unatokea kwenye nafsi. Ili uweze kunielewa vizuri, chukua taa yoyote, kama ni balbu, ni taa ya simu, ukiwasha hivi, si unaona mwanga? Lakini chukua nguo, vitambaa ama nini, weka juu ya ile taa, utaona mwanga? Hauwezi kuona, hauwezi kuona. Sio kwamba ile taa imezimika, hapana, ila ni kwa sababu kuna kitu kimeblock pale katikati. Sawa? Kwa hiyo kazi yetu kubwa kwenye hii kliniki na maongezi yetu na kazi kubwa tutakayofanya leo huku ni kusaidiana, kuonyeshana ni madubwasha gani yanaendaga kuziba ule mwanga ambao hauwezi kuufikia mwili, na tunafanya nini kuweza kutoa yale matakataka, manguo, madubwasha yaliyokuwa juu ule mwanga. Ukishaondoa yale pale, hauhitaji hata kuufundisha huo mwanga cha kufanya, wenyewe unajua nini, kwa sababu ulishakuwa designed hivyo. Nitumie maelezo hayo, sawa? Kwa hiyo tukisema mwili, nafsi na roho tunamaanisha hivyo. Kwa hiyo kliniki ya nafsi hatugusi roho na wala hatuna uwezo na hamna binadamu anaweza kugusa huko. Sisi tutahangaika na hapa kwenye nafsi. Na nafsi inatengenezwa na nini? Nafsi inatengenezwa na yale yote uliyowahi kuyaona, uliyowahi kuyasikia, yote yanayokusanywa na ile milango mitano ya fahamu ndio yanakuja kutengeneza nafsi. Ni mambo ya aina gani yatatengeneza nafsi ya aina gani? Ni hayo tutakuja kuyaona baadaye. Kwa hiyo naomba kuweka msingi huo wa nafsi ni nini, roho ni nini na mwili tunaujua. Alafu kuanzia hapo atakuja Mwalimu Deo sasa kutuelezea kama wanawake, kuwa mwanamke kuna kuweka katika nafasi gani kwenye kuitengeneza ama kuiharibu nafsi yako, na alafu tutarudi baadaye kuelekezana namna gani tunaweza kufanya. Moja kwa moja na naomba nimkaribishe Brother Deo alafu aendelee na hiyo session. Asanteni sana.